Bado tupo kwa neema ya Mungu na kwa upendo wake tunafika hivi leo kuwa hivi tulivyo, kuwa hivi tulivyo katika jitihada na juhudi za kuyatafakari mambo na kuyaangalia mambo jinsi ya kuenenda. Viongozi mlioko, tunaomba badilikeni, badilikeni. Manunguniko na maumivu ya watu na vilio vinaongezeka. Vilio, manunguniko, mateso vinaongezeka, vinaongezeka. Badilikeni, badilikeni. TRA watu wanawalilia, TRA watu wanawalilia. Na kwa nini watu wawalilie nyie? Kwa nini watu wanawalilia nyie? Badilikeni. Ushuru ni mkubwa na bandari ni yetu. Mnashindwa wapi katika utendaji wenu? Mnashindwa wapi? Mnashindwa wapi? Watu washindwe kuingiza bidhaa kwenye nchi yao kwa sababu ya ushuru, na bandari ni ya kwao. Hili jambo ni gumu kufikirika kwa macho haya ya kawaida, ni jambo ni gumu. Tangazia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Juu ya nchi. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa nini tusifanye kama Mungu anavyofanya? Kwa akili, binadamu ameumbwa na akili. Automatically tu akili unayo na ufahamu unao. Kwa mnachokifanya mnakijua. Kwa nini mnashindwa kubadilika? Kwa nini mnashindwa kubadilika? Kama mnahitaji ushauri, tuwape, tunao, ni wa bure. Kwa nini mnashindwa kubadilika? Kwa nini mnashindwa kubadilika? Sote ni viumbe wa Mungu. Tupo katika duniani tukitembea na kusafiri. Tukitembea na kusafiri. Ni hayo tu. Mungu ni mwema kwa kila jambo. Amina.